Baba Lao TV bora. Baba Lao.
Yo yo, it's your boy, it's your boy. Leo ni siku nyingine tena, shukrani kwa aliye juu mbinguni, tukiwa mbele ya kamera za Baba Lao TV na hii ni exclusive interview. Uko nami mtangazaji wako Sis J. Oh sister, mambo vipi?
Poa, shwari, fresh.
Shwari. Mambo unasemaje? Kwa majina unaitwa nani?
Mi naitwa Jalvi.
Jalvi.
Oui.
Ah, vizuri sana. Na vipi? Wewe ni mke wangapi kwa Gatuso?
Mimi ni mke wa tatu kwa Gatuso, ila kwa sasa tupo wawili.
Mke wa tatu. Kwa sasa hivi mpo wawili.
Ndiyo.
Kwa nini watatu?
Hiyo swali sidhani kama ina umuhimu. Kwa nini watatu? Niliwakuta.
Uliwakuta. Wewe watatu au ulikuta wawili?
Nilikuta wawili, mi nikawa watatu.
Ulikuta wawili. Wewe ukawa watatu. Vizuri sana. Na vipi mlikutanaje na Gatuso kwenye mahusiano yenu?
Tulikutanishanaga naye Burundi.
Burundi. Sasa mbona kucheka sister?
Alikuwa anapotea.
Alikuwa anapotea. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilikuwa kinabakia hapa.
Kinanichekesha.
Kwa alikuwa anapotea.
Nilikuta
Sasa ikawaje mpaka muweze kufikia hapa mlipo?
Tulijuanaga na akanitongoza, mahusiano yakakuwa hivyo, tukakubaliana.
Mkakubaliana. Vipi wewe uliwahi kuishi kwenye maisha ya sanaa kama msanii? Hapana, haijawahi.
Hajawahi.
Ulikuwa unafanya issue gani Burundi?
Nilikuwa nasoma.
Ulikuwa unasoma university.
Ndio.
Kaenda kule jamaa kaja akakatisha.
Akakatisha tena mwanzo mwanzo ndo ningaliki mwanza mwaka. Akakatisha.
Akakatisha.
Ndio.
Vipi unajisikiaje kuweza kuwa kwenye ndoa?
Kawaida sana na raha.
Kawaida sana raha. Huwezi ukafikiria tena shule.
Hapana.
Kwa nini na wakati ni msingi wa maisha?
Kwa mazingira ambayo tunaishi siwezi tena nikakumbuka shule.
Kwa sababu ni furaha na raha.
Furaha na raha, hata yeye mwenyewe hivyo ni msingi wa maisha yangu.
Ni msingi wa maisha yako. Vipi kupata changamoto yote ile ambayo uliweza kwenda na kufikishwa huko na ukasikia kuwa eti wewe hivi ndo watatu?
Changamoto ilikuwa ila yameshatokea.
Ishatokea. Ilikuwa kama changamoto.
Maneno maneno sana.
Maneno maneno. Ukufurahia. Ulitaka uwe uje uwe wa kwanza.
Nilitaka ila ikutokea kwa hivyo.
Kwa sababu huyu ni msanii.
Ni msanii, hatuwezi tukamwekea wivu sana. Ni msanii. Ila mi naweza tu nikasema mi ndo wa mwisho.
Wewe ndo wa mwisho. Ah, kwa sababu msanii kama msanii huwezi ukampangia hivyo, kwa sababu kule anakoenda location sijui inabidi aende kufanya kazi Burundi, inabidi afanye kazi Kigoma, kama gisa ambavyo alivyokuta Burundi na ndo kama gisa anaweza akakuta mtu mwingine Kigoma. Sasa wewe juu uongee kuwa wewe ndo wa mwisho. Kwa hiyo ndo umekuja kufunga.
Ndio mi ndo nimekuja kufunga, maana yeye ndo ananiambiaga hivyo hivyo.
Ndio nakwambia gava. Uhakiki kuwa anakudanganya.
Hawezi nidanganya.
Hawezi kudanganya. Kwa nini uliweza kuamua na kuolewa na msanii kama msanii?
Kwa sababu nilikuwaga nampenda na tena alikuwaga shabiki wangu. Alivyonitongoza tukapendana, tukachukuana.
Kwa hiyo kazi zake zilikuwa zinafika mpaka Burundi.
Ye, kila fasi.
Kila fasi. Ah, vizuri sana. Kwa hiyo ni vizuri. Gatuso kama Gatuso ni mtu gani?
Gatuso uwaga na waga mtaratibu sana nyumbani. Tena ni mtu fulani tu hivi, mtu simple. Yaani tuseme sio mwepesi wa hasira. Ndio hivyo.
Kwa hiyo kwa zile hali ambazo huwaga anafanya ile mizamiza sana akiwa kwenye location, so kama vile ambavyo huwaga yuko nani yuko nyumbani, kwa hiyo so uhalisia wake huko.
Sio uhalisia wake.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.